Naweza kwenda kwa tayari.
Kwa tayari tu isa asubuhi.
Ndio, naweza kwenda kwa tayari.
Oh, pendeza kote kwa tayari tu.
Napendeza, merci beaucoup.
Bayama. Oh, kupendeza tu kote tukisema kwa tayari isa mwanamke. Hey.
Sasa wewe ulipenda nende saa gani?
Chua hivi. Chua kwanza nikuulize. Ushakolopa kwa nyumba?
Dada, hiyo nyumba ni yangu. Taka kulipa sasa nitapenda.
Ona Cynthia, mwanamke anamkaka mbele asubuhi, anaacha mbele anatengeneza nyumba. Njoo unajua sasa gisi ya kutoka. Cynthia, wewe uko mwanamke mchafu kweli. Uko unatoka kwenye uko unaenda, kwenye angalia sasa kwenye unatoka sasa. Kwani ukikutana na watu hata munjia.
We, ishia hapo hapo. Buchafu ni bwangu, unanisikia? Buchafu ni bwangu, mimi njoo niko nabo. Nishavala busubuhi natoka naenda kwa tayari. Wewe ulipenda nifeje?
Asa we isa tu asubuhi kushapendeza, asema unaenda kwa tayari. Kwa tayari kweli.
Ehe, wewe ndio unajiona sasa uko msafi sana. Ukipenda acha. Ukipenda kuodoka, unanisikia?
Cynthia, kama mwanamke mchafu wewe uko ah!
Mama, uniache na uchafu wangu. Unanisikia? Uniache naenda nao kwa tayari. Tena usinisemeshe tena.
Hivi unaweza kule unaenda ukirudia sana wageni.
Koma.
Ona kule uko unaenda. Yo Mungu wangu. Kinaongea kichafu. Kiko natoka tu kinaenda. Ona wala sasa kitu kinacha Mungu. Ya, mwanamke vya siku za mwisho. Ndio maana mwanamke vya hii miaka vyolewi. Kiko natoka tu kinaenda. Aha. Njoo kunani kwa tayari huku? Toka. Toka. Hivi wewe mwanamke, uko mbele mwanamke aje? Wewe unatoka kule unaniambia sema oh naenda kwa tayari. Kwa tayari unakuwa ni huku.
Wewe ulipendaje? Usiniguse. Ona ujeshimie.
Toka.
Uniache manguo. Ona. Ujeshimie.
Nijeshime unaona shavula. Wewe unacho unaenda kule sema oh unaenda kwa tayari. Kia maajabu nakuta hivi. Wewe Cynthia, mbona uko ndumba paka mwa façon wewe? Ha.
Nilijua tu utaniambia niko ndumba. Sasa sikia nikwambie. Unamwona wewe shalala hapa. Njoo tayari wa moyo wangu. Na mimi njoo nguo. Kwa hiyo nilikuwa nishone fasi yenyewe palikatika.
Hey. Cynthia, kule unafika mbali asa. Na mimi nakwambia, wewe unasema yeye njo tayari. Wa nini? Na wewe njo nguo. Kama yeye njo tayari na wewe njo nguo. Na mie mimi njo sizo tamikata.
Hey, baba, mama, sina nataka kuongea na pusi kuongea kwa mbele yangu.
Hello, hello. Dada. Sambani, sambani.
Doctor.
Chofa mbele, chofa mbele.
Ndio daktari, mimi nachoka, mimi nachoka.
Chofa mbele. Chofa mbele huko mama, chofa mbele. Nimwache kwanza apumzike. Hello. Msoge mbele kule. Mchofe mbele kule, mchofe mbele kule.
Au sikia bwana sema chopa huko.
Ona.
Hello.
C'est moi le docteur ici, hein. Hello, tranquillisez-vous. Tranquillisez-vous, sinon je vais vous refouler. Tranquillisez-vous. Qu'est-ce qui ne va pas?
Ndio, daktari.
Eh, lamuka mbele pale, lamuka. Nimeambia mjitranquilize. Mgonjwa njo anastuka hapa sasa. Hapashi kuguswa guswa. Msoge mbele kule. Kule mama, rudia kule nyuma. Mko mnatia fujo, acha vile. Mko mnatia fujo muli hospitali. Huku kuko batu na hapa nje peko batu. Simteleta biaya. Mchafe mbele kule, chafe. Mgonjwa pole.
Ndio, ni wapi hapa?
Hapa ni hospitali.
Hospitali gani hii?
Bon, pole sana.
Ndio dokta.
Haujaumia sana. Ni kidogo kidogo tu hii hapa. Mungu atasaidia, vitapona kabisa.
Na dokta,
Mgonjwa pole.
nashukuru sana. Ah, dokta, inakuwaje niko hapa hivi?
Balikuleta ulikuwa mwenye kuzimia.
Mimi ni wanani wao walinileta na nakuta hapa wadada wanalitateta fujo, hawa ni banani siwatambui.
Ndio. Njoo aba dada bawili balikuleta. Ulikuwa ushapoteza fahamu. Huyu dada njoo alitosha damu yake bakakuweka. Na huyu dada njoo aliacha telefone yake ku farmasi ja bakwela madawa ile yenye tulikutunzia hapa.
Ah, dada, shukurani sana.
Maana njoo bakombozi baba.
Nashukuru sana dada.
Ana shida.
Sasa badada mumwachie mbele hewa kidogo eh? Apate hewa ja a récupérer santé haraka.
Docteur, sinaweza hata kumpepulea tu.
Ah,
Hapana, msogee tu kidogo kule.
dokta, iko je familia yangu wanajua?
Ndio anajua mdogo yako alikuwa hapa hapa na ashapeleka habari nyumbani.
Ah, pole sana, shukuru dokta.
Asante, asante.
La kichwa tu ndio
Nimeambia mtoke, mtoke, msimame, msimame. Mkiruhusiwa basi mtamuona na mtamgusa.
Docteur, nimletea chakula.
Asante.
Dr. Maorange na mimi nimleta na saki yangu mkabeba tatu.
Asante, mnaweza kwenda, mnaweza kwenda.
Shukurani sana dada.
Oh, merci.
Nashukuru sana kwa wema wenu kabisa.
Merci.
Ah, dokta, nashukuru sana kwa hospitali yenu mnafanya.
Asante. Dada, nilisema mwende mbele nje.
Ndio. Wewe
Akipata hewa mtaruhusiwa, nendeni mwende nje. Eh, allez, allez dehors, allez à l'extérieur.
Eh, doctor, saki yangu, saki, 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 saki. We, ulikia na mie juu anza kunibeba, kunibaba.
Allez, prenez ça.
Ulikia na mie juu nibambe.
Prenez ça et vous partez.
We.
Eh, sortez, sortez, sortez.
Wende wemo, wende wemo.
Eh, mwende, mgonjwa hatakiwi kuzuiliwa.
Ulikia na mie. Sikia nikwambie, hiki kitu najiingiza utaniona.
Maria.
Baba.
Ah, Dafroza.
Jambo boss.
Ah, jambo sana. Marhaba. Habari?
Najisikia furaha leo nakukuta na furaha macho.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikuwa natarajia kufika kwa hii maisha. Basi ndo dunia. Dafroza, habari ya nyumbani kwangu?
Kunyumba kunaendelea mzuri boss.
Yaani vitu ndani wanavipanga mzuri.
Ndio.
Kwetu kia ni gonjwa ndio kumkanga. Pole sana. Ah, pole pole mganga ananiambia hapo nakuwa sawa. Ungeniletea vazi ya kuvalia.
Nilileta ushabula hata
Ndakuwa itatoka wapi?
sisi tunazunguka kula.
Wewe unapenda kupendeza kuliko babako wa kule, wewe Maria wewe. Eh?
Ah, Sasa kaka mimi nafanya nakuletea vyakula tena ipui na manguo.
Fozo, ulipiga nini?
Ha, boss naleta tu chai na mkate na.
Ya, pole sana.
Merci.
Ah, nashukuru sana. Hakuna hata vitika.
Asante. Bitika boss. Nasaulika kunyumba boss.
Hamna tatizo. Niliona ama binti waliniletea vitika viko hapa, nilete kinywaji. Nani?
Vipi ule kule kushope ya matelefoni alileta raporo pale.
Alileta me kuko ka difficulté kaloko je tunakutia kwa bibi yako kuya.
Nije ule wa manguo ndani.
Dani siamwona.
Yaani huo ulinzi wako na ndani ya hospitali. Bwima bwima bwima.
Basi tafanya
Ah, hapa ni hospitali ingawaje wewe ni mlinzi. Sio kama unaweza fika hapo kwetu bwima.
basi, mimi nitafanya hiyo ndio kazi yangu. Mimi hata tu taendelesha tu vile vile kazi.
Ndio maana unavimba mikono mwanamke unafaa. Niligongewa. Nilikuwa nikimtafuta yeye. Mbovu wa bahati nilitoka tu mbele. Kwa sababu najua huyu mlinzi ambaye namwamini. Kwa mwanamke wa Kongo wanajua kupika kung fu. Huyu ni wa kwanza.
Hakuna jinsi.
Vipi nani? Samu macho.
Kaka, nilimwacha kwa nyumba. Iko na kama kapoa kama ni me alisikia atakuya akimaliza.
Akimaliza atakuya.
Bien sûr.
Pole sana me. Najisikia mzuri. Natakika tu nirejee nyumbani kwa sababu najua vitu vya kufanya ni vingi.
Kweli kaka, fahamu kumbe tutoke kama ikiwezekana hata kesho tutoke vile.
Itakuwa vizuri. Sawa. Itakuwa vizuri kabisa. Utoke kesho kwa sababu hata mwenye kichwa ndio inabakia naumiza tu. Kifua. Unajua wa mtare siku hii. Wa mtare bangi bangi. Sikuwa najielewa, nilikuwa tu mumovie mkimbia. Na wale wadada walinisaidia. Walionana nao.
Bale wadada niliona vile siku nilikia kuangalia première fois. Na Mungu awasaidie juu angekukwabo ungekufa.
Kweli.
Mungu awabariki sana kwa kazi yenye balifanya ni ya mnene.
Dokta ananiambia kama alifanya kazi kubwa sana. Mpaka wakatoa damu na yule mwingine akaushisha na telefoni yake. Ila nitawatafuta. Nitawatafuta.
Ile ndio kitu muhimu ya kufanya ushatoka humu. Batafute wale wadada.
Ah, pole sana. Nyumba kunaendeleaje Dafroza?
Ah, boss, kunyumba kunaendelea kwanza polepole boss. Tukuende tu njo kunakuwa mabuvivu tu boss, hatuna taa bien.
Ah, tayari nishasikia vizuri, nitarejea.
Pole boss.
Ah, pole sana. Vipi mkate upo uliniletea nipatie, najua mambo yako yale ya mkate unapigaka.
Tani kutengenezea bien boss, utapenda.
Ah, najua yale mambo yako Dafroza.
Hakuna jinsi.
Dafroza.
Hiyo hii boss.
Surprise ya bien.
Hii ni hatari. Yaani
Steve love.
Love.
wewe ndio unamwelekeza afanye hivi.
Ha, hapana lwangu.
Boss niliona ni kitu tu kilinifurahisha boss na kuya ulikuwa boss. Ndio nikupende mtilie.
Vraiment nashukuru sana.
Asante boss.
Yaani katika wafanyakazi wangu, huyu ni mfanyakazi ambaye nampenda.
Iko sawa.
Na mwanaume ambaye atapataka huyu mwanamke atapata mwanamke mzuri sana, kwa sababu anajua kugharamia bosi wake.
Iko sawa.
Yaani sio huyu mlinzi wako huyu.
Ah.
Hiki kianamu kimevimba tu mikono hii.
Oh.
Yaani kupiga tu mkate kama angalia mwenzio jinsi anauleta.
Kila kitu ni kipaji.
Yes. Yes, ni maandalizi ya kupika. Mimi sijui.
Ah. Yeye unaona mimi kila kitu kwa sasa sivunjiki, ananilinda très bien.
Onja, kwa sababu unaweza kusema mimi namsifiaga kila siku, naniambia unapenda kumsifia Dafroza, Dafroza. Mimi nakwambia onja. Hiki kilinzi kyako hiki. Yaani kupiga tu haelewi. Mwapatie mangumi
Ah, kila kitu ni kipaji.
kama kanaume. Mariana, kama unaona kula mkate pasipo chai, hujui kama umeungwa.
Kaka.
Na huyu sitaki mtu anigusie.
Ah.
Bora mkule hivi vyote, sijui nanasi, sijui vichika, lakini huyu mkate ni Love Steve.
Niko nasikia raha.
Dafroza, nashukuru sana kwa sababu katika wafanyakazi wangu wote wewe ni mfanyakazi wa kwanza ambaye nimeona katika ndani ya hospitali.
Asante bosi.
Nashukuru sana.
Asante bosi.
Okay.
Sasa tunarudia kwa kunyumba, utakia tunarudia kesho.
Bon, haina maana kuya wewe. Mwambie tu Sam aje anichugue. Kwa hiyo tena mlinzi moya tu. Aje nichugue, tunaweza rudia pamoja.
Takuya.
Haya, hakuna shida.
Sawa, utawakia bien.
Asante.
Sawa bosi, utabakia bien bosi.
Nashukuru sana. Mungu akulinde.
Asante bosi.
Si tunaenda.
Dafroza. Poleni sana. Mlinzi mnene kwa mangumi. Yaani wewe kupiga ni bure.